Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Mary Mumbua kutoka Manyuria. Kuna wakati mume wangu aliamka usubuhi, alilala vizuri, lakini usubuhi akaanza kuendesha non-stop. Akienda kazini alikuwa kwa hizi choo za kanjo hizi, kila dakika 5 anakimbia anakimbia, anaendesha non-stop, na alikuwa hajakula kitu. Akanipigia akaniambia, bibi yangu, mimi nasikia ninalemewa kabisa, hata saa hizi nasikia kizunguzungu, naendesha non-stop. Mimi nikachukua hatua ya imani, nikaandikia Pastor Caleb ambaye ni baba yangu wa kiroho, nikamwambia Pastor, mume wangu anaendesha non-stop, hata hivi na yuko Nairobi, na hata sasa ananiambia yuko na kizunguzungu. Akaniambia atapona, kuwa na imani atapona. Basi mimi nikaambia mume wangu, nimeandikia pastor wangu message, amesema utapona. Ukifika nyumbani chukua living water uweke tu kwa maji na ukunywe, hata kama una imani tutaomba. Alipokunywa saa hizo tu Pastor Caleb aliniambia atapona instantly. Akapona, hiyo kuhara ikasimama immediately.
Akapona hapo, kuhara ikaisha.
Hapo kwa hapo kuhara ikaisha.
Hata wewe upone hapo hapo, upone leo.
Niko na testimony nyingine.
Karibu.
Kuna wakati nilikuja nikatoa ushuhuda, nilikuwa nimefanya plaster kwa nyumba yangu nje na ni after 8 years.
Yes.
Wakati sasa nilikuwa kwa hiyo nyumba, ilikuwa hii ni mamonyo ama ni nini? Hii ants zilikuwa zinakuja zinajaa kwa nyumba.
Ndio. Mchwa.
Zinajaa tu kwa nyumba mpaka tunajiuliza hizi nini zimetoka wapi na hazikukua. Zinakuja tukipika chakula, yani unazipata kwa sukari zimejaa, unazipata kwa mafuta zimejaa. Nikajiuliza hii ni nini? Wakati sasa uliombea mchanga hapa, nikabeba hiyo mchanga. Nikaenda nikasema hii pepo inataka kuleta kifo na umaskini katika hii boma langu. Imeona nimefanya plaster after kukaa miaka mingi hivi, alafu sasa ndio inakuja kuniletea hii aibu. Nikamwaga hiyo mchanga, zilipotea kabisa, hata sijui zilienda aje.
Ziliisha.
Ziliisha kabisa.
Ah, hata usipopiga makofi hizo zimeisha.
Alafu sasa nielezee, kuna huyu mjukuu wangu yuko form 2 huyu, na kuna kitu inanishangaza.
Aha. Huyu.
Hata kuna wakati mimi nachukuanga nabeba hapa damu ya Yesu naenda nampatia, anakunywa. Na after kukunywa hiyo damu ya Yesu, akilala usiku unasikia tu anawika, anawika, ni kama watu wanamfukuza, ni kama mashetani. Nikimuuliza ni nini, anasema hakuna. Nampea prayer cloth awekelee kwa kichwa. Hata kuna siku nyingine nilikuja hapa nikamwambia peleke sadaka sacrifice kwa madhabahu aone kama itaisha. Sasa huyu ni mtoto wa msichana wangu, si wa kijana yangu.
Okay.
Sasa nimeshindwa ni huko kwao kwa sababu mama yake aliwachana na baba yake, inamsumbua. Hiyo kitu inanishtuanga, hata saa zingine siwezi muacha peke yake. Na nataka hata nikuje kanisani ninakaa tu na yeye peke yake kwa boma. Nataka nikuje hata kanisani nikuje nifunge ama ni maombi ya jioni, na nashindwa nitamwacha aje kwa boma peke yake. Sasa hiyo shida nimeshindwa ni nini, pastor wangu?
Mama yake anaitwa nani?